Kesho ni fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo, umepozwa na tamaa zake, umenifanya nifedheke. Miungu mtu wamezaga, wanaonewa dagaa. Maswali hivi ni lini nitajipata? Tamaa ya mapenzi imezua balaa. Maisha ni siri kubwa, ila chache wameipata. Hivi nikuulize, ndo hutaki kuniona na uko
Mama Mudi, lakini ya mambo si tulishazungumza toka usiku na ukadai kuwa umenisamehe. Sasa nini tena, mbona mabegi?
Kwako wewe yameisha, eh? Mimi kwangu ndo kwanza mapya.
Lakini ni kwa nini? Mimi nilishakubali nimekosea na nimekiri makosa yangu, na hakuna mtu mwingine yoyote anaweza kunivisha nguo zaidi ya wewe mke wangu.
Hebu nipishe hapa. Uko mtaa mzima unaninukisha aibu mimi. Unatembea na wanavikundi. Unashindwa kuangalia familia yako, unajali malaya zako tu uko nje. Kila siku wewe una hela, au una hela, au una hela, una kazi tu kulisha malaya huko. Unaniacha mimi na mtoto. Toka nilikuwa na mimba mpaka nakuja nazaa. Umenifanya mambo mangapi mimi wewe? Nimekununulia vitu vingi sana mume wangu. Nimechoka maisha haya mimi.
Sawa Mama Mudi, mimi najua umeamua, lakini unapofanya maamuzi yako fikiria tuko na watoto. Huyu mtoto anaenda kulelewa kwenye mazingira gani ikiwa sina uwezo hata kupata shilingi 2000 kwa sasa?
Ndio najua leo ama kuhusu shilingi 2000. Kipindi una kazi yako wewe, hiyo 2000 uko unaipata kwa sisi kutugaia. Sasa hivi hauna kazi, 2000 2000. Maisha nitakayoshinda atakaishi huyu mtoto. Umenielewa sijui? Nimekuvumilia kwa kutosha sana mume wangu. Kukaa na wewe tena mimi siwezi. Sawa? Naweza utakuwa umenielewa. Mimi siwezi kukaa na wewe.
Naomba turudi ndani tuongee.
Mimi tena nenda naye tena ndani huko. Labda sio mimi. Sio mimi. Mimi siwezi kukaa.
Hapana. Mimi siko tayari uondoke kiukweli, siko tayari. Bado nakupenda mke wangu.
Unanipenda?
Ili ni anguko tu, kuna wakati mambo yatakaa sawa, kila kitu kitakuwa sawa.
Yaani mimi nikiendelea kukaa na wewe tena nitakuwa sina akili. Kwa jinsi nilivyokuvumilia wewe, hata kuna mke mwingine vile vile hawezi. Hauna kazi. Mimi wa nini wewe? Utasaidia mimi kitu gani wewe?
Mudi, naomba tu, naomba urudi ndani, naomba urudi tuongee.
Wewe.
Mke wangu. Mke wangu.
Sijenda mbali ukanikatili, hata nitesa mazoea. Mazoea, nimekuzoea. Mazoea, nimekuzoea. Mazoea, nimekuzoea. Mazoea, nimekuzoea.
Vani, kuna kitu kabisa nahisi hakipo sawa. Bila shaka kuna mtu ananizunguka Vani. Ndiyo. Kutokana na tafiti nilizozifanya na baadhi ya maneno niliyosikia kutoka kwa watu, Farida hayuko mbali.
Faiz, wewe ni nani anayekueleza hizo taarifa? Unajua Faiz, kwa sasa unatakiwa kuwa makini sana, na sio kila mtu ni wa kumsikiliza na kumzingatia.
Vani, haijalishi ni nani amezungumza nini. Haiwezekani mwanamke akapotea bila msaada wa mtu Vani. Bila shaka kuna mtu anamficha Farida. Sasa na hapa Vani, na hapa Vani, katika hili, yoyote ambaye amekaa na Farida, yoyote ambaye amemficha Farida, sitamwacha salama. Nitafanya kitu ambacho hata sahau, na kila atakaponiona atajua mimi ni Faiz. Haiwezekani akakaa na mke wangu. Nitamfanya kitu kibaya sana.
Faiz, naomba uketi tafadhali, kuna kitu nataka kukwambia.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa. Sawa, okay, hamna shida. Bana, mimi naye naomba tuzungumze muda mwingine. Nimepata simu ya muhimu sana hapo, kuna simu inabidi lazima niende ili kuweza kupata zaidi taarifa za Farida. Tutazungumza.
Kesho ni fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo, umepozwa na tamaa zake, umenifanya nifedheke. Miungu mtu amezaga, wanaonewa dagaa, maswali yamenijaa, hivi ni lini nitajipata?
Sophie, umepajuaje hapa?
Vani, najua hutaki kuonana na mimi na ndio maana umehama bila kunipa taarifa. Nataka tuzungumze.
Sophie, hata hivyo nilikuwa nataka kutoka. Kwa hiyo twende.
Vani, wewe ni mtu wa heshima, huwezi kutoka hivi. Alafu kwa nini ufikiri kama mimi mtu sahihi kwako? Tumekuwa pamoja toka watoto, tumekuwa pamoja na Mungu ametukutanisha tena, na tumekuwa wenye furaha kila tunapokutana. Pia nimeshawahi kufikiria labda mimi ndio huenda nimechaguliwa kwako.
Sofia, tumeshalizungumza mara nyingi sana hili. Wewe ni rafiki yangu wa karibu. Siwezi kukupa matumaini yasiyokuwa na maana. Sophie, hili haliwezekani.
Farida, jamani, Vani, umenijia na wageni hata kunipa taarifa jamani. Karibuni.
Asante, usijali. Wageni wenyewe hata hivyo hawana mambo mengi na hatuna pia muda mrefu. Huyu anaitwa Farida, ni shemeji yangu, na huyu anaitwa Mr. Faiz, ni rafiki yangu, na huyu ndiye mke wake.
Naanza kuelewa sasa. Naanza kuelewa sasa. Ni kwa nini unichukulii kama mtu sahihi kwako? Kumbe tayari una mtu mwingine, si ndio?
Hapana Sofia, sio hivyo. Wewe uelewi tu.
Sielewi nini? Sielewi nini? Unaniona mimi mtoto mdogo? Unanichukulia kama sijitambui, si ndio? Okay. Kusoma sijui. Basi hata picha nayo pia sioni. Vani, mke wa rafiki yako wa karibu yuko ndani ya nyumba yako. Isitoshe amevaa night dress. Ama kweli kikulacho kingoni mwako. Faiz sasa hivi anahangaika kumtafuta mke wake, kumbe yuko ndani. Mimi pia najileta hapa nikijaribu kubembeleza bembeleza niwe na wewe, kumbe najizalilisha tu, si ndio?
Sophie, mimi siwezi kumsaliti Faiz. Siwezi kufanya hivyo kabisa.
Wewe ni msaliti tu kama ilivyokuwa watu wengine, kwa kuwa umeonyesha kunidharau na hauonyeshi dalili yoyote ya kuwa pamoja na mimi. Ili nitamwambia Faiz, nitamwambia.
Sophie, sikia, Sophie.
Fika.
Kwa nini unanifuatilia? Na kuomba uache kunifuatilia. La sivyo, nitakachokufanya nitakijua mimi mwenyewe.
Kiukweli sina sababu ya kuongopea kabisa. Nimemshuhudia mke wako kwa macho yangu akiwa nyumbani kwa rafiki yako Vani. Na kama haitoshi, akiwa amevaa night dress tena akitoka chumbani kwa Vani. Sina sababu ya kuongopea juu ya hili.
Sofia, una hakika na unachokiongea? Farida mke wangu, umemkuta nyumbani kwa Vani? Vani! Vani!
Nenda mbali ukanikatili, atanitesa mazoea. Kesho ni fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo, umepozwa na tamaa zake, umenifanya nifedheke. Miungu mtu wamezagaa, wanaonewa dagaa. Maswali yamenijaa, hivi ni lini nitajipata? Tamaa ya mapenzi imezua balaa. Maisha ni siri kubwa, ila chache wameipata. Tajiri mfupi,
Vani, unadhani Sofia akimuona Faizi hawezi kumwambia juu ya hili?
Sofia ni mtu wa hisia kali na visasi. Kwa hiyo kama akikutana na Faiz anaweza akamueleza.
Nilikwambia Vani, Faizi kama akijua niko hapa itakuwa ni hatari sana.
Ndio maana nataka tuwe na mpango. Farida, nadhani tunapaswa kuondoka hapa haraka. Twende tukamueleze ukweli Faiz kabla hajaja hapa.
Vani, sijui kama Faizi atanielewa juu ya hili. Nilikuwa nampenda na bado nampenda, lakini kila kitu kishaharibika.
Kila kitu kinaweza kurekebishika, ila unatakiwa kuwa tayari kuzungumza naye bila hasira, na hata kama atazungumza maneno ya kuudhi na yenye kashfa dhidi yetu.
Nimefika.
Kwa nini unanifuatilia? Na kuomba uache kunifuatilia. La sivyo, nitakachokufanya nitakijua mimi mwenyewe.
Kesho ni fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo, umepozwa na tamaa zake, umenifanya nifedheke. Miungu mtu amezaga, wanaonewa dagaa. Maswali yamenijaa, hivi ni lini nitajipata? Tamaa ya mapenzi imezua balaa. Maisha ni siri kubwa, ila chache wameipata. Tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi. Na mambo mengine yasikie tu kwa wengine,